بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba ambayo ipo mbele yetu, huququ zawji ala zawjatihi, haki za mume juu ya mke wake. Maana yake ni haki ambazo mwanamke anatakiwa amfanyie mume wake. Katika Ijumaa iliyopita tuliweza kufikia haki nambari 4. Leo insha Allahu Taala tutaendelea na haki nambari 5. Khamisan, haki nambari 5 ambayo mwanamke anatakiwa amfanyie mume wake katika ndoa yake au katika maisha yake yeye na mume wake, antaktuma sirrahu, mwanamke anatakiwa ahifadhi siri ya mume wake. Mwanamke anatakiwa atunze siri ya mume wake. Fala tufshi minhu shay'a, hafai kusambaza siri yoyote ambayo inamuhusu mume wake. Wa khasatan ma yakunu bainaha wa bainahu, na hasa yale ambayo yanayotokea baina yake yeye na mume wake. Fa inna min akhtari al-asrari allati tatahawanu ba'dhu an-nisa'i biifshaiha, hakika miongoni mwa siri ambazo zilizokuwa hatari zaidi, zilizokuwa mbaya zaidi, ambazo wanawake wanadharau siri hizo, wanakwenda kuzidhihirisha, wanakwenda kuzisambaza kwa watu, asrarul firashi, Ni zile siri ambazo zinazotokea katika kitanda au siri ambazo zinazotokea katika tendo la ndoa. Baadhi ya wanawake katika zama zetu za leo wamekosa kabisa kuhifadhi siri za aina hii. Wakad naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala dhalik, na hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza jambo hilo kwa mwanamke kwenda kuitoa siri ya ndoa yake nje ya nyumba yake, na mwanamume vile vile kuitoa siri ya ndoa yake nje ya nyumba yake. Mtume sallallahu alayhi wasallama jambo hilo amelikataza kabisa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, asa rajulun, huenda mwanamume, yuhadithu bima yakunu bainahu wa baina ahlihi, akaenda kuyahadithia, akayaenda kuyazungumza, akaenda kuyasambaza yale ambayo yanayotokea baina yake yeye na mke wake. Au asa mraatun tuhadithu bima yakunu bainaha wa baina zawjiha, au huenda mwanamke akaweza kuyazungumzia na kuyahadithia yale ambayo yanayotokea baina yake yeye na mume wake. Fala tafalu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema msiyafanye mambo hayo. Mwanamume akaamua kuchukua siri ya ndoa yake, akaamua kwenda kuisambaza kwa marafiki zake, akaamua kwenda kuisambaza kwa ndugu zake, akaamua kwenda kuisambaza kwa majirani zake. Au mwanamke kuamua kuichukua siri ya ndoa yake, akaamua kwenda kuitangaza kwa marafiki zake, kwa ndugu zake na majirani zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fala tafaalu, musifanye jambo kama hilo. Kwa nini ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea madhara ya jambo hili, akasema fa inna mathala dhalik, hakika ya mfano wa hilo jambo, mwanamume akadhihirisha siri ya ndoa yake au mwanamke akadhihirisha siri ya ndoa yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika ya mfano wa jambo hilo, mathalu shaitani, ni mfano wa shaitani wa kiume. Laqiya shaitanatan, amekutana na shetani wa kike, fi dhahri tariqi, katika njia ambayo iliyokuwa wazi, njia ambayo inapita watu. Faghashiaha wannasu yandhurun, akamdhulumu kimapenzi na watu wanaangalia jinsi anavyomdhulumu mwanamke yule wa kishetani. Unaona madhara haya. Lakini leo maal asafi shadid, wanaume tunashindwa kuhifadhi siri za ndoa zetu, na mama zetu na wake zetu na dada zetu pia wanashindwa kwenda kulinda na kuhifadhi siri za mambo yao katika ndoa zao. Wapenzi katika imani, hakuna mwanadamu ambaye aliyekamilika. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke anapoona madhaifu ya mume wake ndani ya nyumba, anatakiwa akae chini na mume wake, aangalie madhaifu haya, wataweza kuyasuluhisha vipi, wataweza kuyarekebisha vipi, wala sio kutoka kwenda kutoa aibu ya mume wake au yale mapungufu aliyokuwa nayo mume wake ndani ya nyumba. Na kadhalika vile vile mwanamume hafai kutoa siri za mke wake kwenye nyumba, kwa sababu mwanamke yule hajakamilika. Unatakiwa uangalie ni jinsi gani na njia gani ambayo unaweza kuitumia ili madhaifu yale ya yule mke wako uweze kuyarekebisha. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuonyesha madhara, anatuonyesha hasara pale unapokwenda kuitoa siri ya ndoa yako, wewe mwanamke au wewe mwanamume.
Ni sawasawa na sheitani wa kiume amekutana na sheitani wa kike katika sehemu ambayo ni ya njiani, watu wanapita. Shetani yule akaamua kumzini mwanamke yule wa kishetani. Kila mmoja anaangalia ile zinaa inavyofanyika. Hadithi niliyoisoma imepokewa na At-Tabarani, utaipata kwake kwenye kitabu nambari 24 ukurasa 162. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4008. Waqala Ibn Baz rahimahullah, na amesema mwanachuoni Ibn Baz, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, alwajibu ala rajuli, ulazima uliopo juu ya mwanamume, ayakuna katiman lisirri, anatakiwa aifiche siri ya ndoa yake. Ibn Baz anasema mwanamume anatakiwa aweze kuhifadhi, aweze kulinda siri ya ndoa yake. Wa hakadha almar'atu, na hivi hivi ndivyo ilivyo kwa mwanamke, anatakiwa alinde siri ya ndoa yake. Walaysa lahu walaysa laha ifsha'u sirri fi sifati aljimai, na haikuwa kwa huyo mwanamume dhidi ya mke wake au huyo mwanamke dhidi ya mume wake, wakawa ni kwenda kusambaza siri ya tendo la ndoa ambalo wanalolifanya kwenye kitanda, au ma yakau inda aljimai mimma yustahya minhu, au wakawa wanakwenda kusimulia na kuhadithia yale madhaifu ambayo yapo mmoja kwa mwenzake, ikawa anakwenda kuyahadithia mbele ya watu wengine. Unataka nini ukifanya hivyo? Mfano, napenda kuuliza swali upande wa kina mama. Mume wako hamudu tendo la ndoa, na maanisha ya kwamba nguvu zake za kiume zipo chini, hakuridhishi katika tendo la ndoa. Unatokaje mwanamke wewe unakwenda mpaka kwa rafiki yake mume wako ambaye unamuita shemeji yako, unakwenda kumueleza madhaifu ya mume wako ambaye yeye ni rafiki yake? Unamaanisha nini ukienda ukimuuliza swali hili au ukienda kumueleza madhaifu haya, wakati alikuwa unatakiwa ukae ujadiliane na mume wako, tatizo hili limeanzaje? Kuna sababu yoyote ilipelekea mpaka ukafikia kwenye tatizo hili? Na kama mume mfano hakumbuki, hana kumbukumbu yoyote kwamba labda kuna kitu alikifanya kikawa ni chanzo kupatikana tatizo kama hili kwenye ndoa, basi anaweza kumshauri aende hospitalini, aende akapimwe, akaangaliwe. Baada ya kuwa ameangaliwa, madaktari wakasema mbona vipimo vinaonyesha huyu bwana yuko sawa, huenda ikawa hii ni masi au ni sihiri, ni mambo yanahusiana na watu wa ruqyatu sharia. Anatakiwa amshauri mume wake aende vile vile akatibiwe katika njia ya kisheria. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta ponyo katika lile tatizo ambalo lipo. Lakini leo inapofikia mahala siri ile ya kwamba mume wako hana uwezo, ya kwamba hawezi kufanya tendo la ndoa na wewe, unakwenda kuipeleka kwa rafiki yake, maana yake ni kama unamwambia rafiki yake, naomba lile tatizo ambalo lipo na yule rafiki yako uweze kuliziba kwa kupitia wewe, bimaana ile haki yake nitakupa wewe, ili angalau uhifadhi siri ya yule ambaye ni ndugu yako. Na huu ni ujinga mkubwa. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya njia kama hizi za kijingajinga. Au vile vile mfano mwanamke huyu anakwenda kuelezea madhaifu ya mume wake kwa rafiki yake ambaye ni rafiki wa kike, atakupa maelezo gani shekhe? Mume wangu yuko kadhaa. Yani udhaifu wa mume wako unamueleza rafiki yako wa kike, unatarajia nini? Ndio pale mwanamume anaweza kupita barabarani Akijiona amevaa nguo maskini, kumbe yuko uchi. Shekhe, unamuona yule bwana, mwili mkubwa tu kama jiwe, lakini wallahi hana uwezo wowote shekhe. Yote haya nani kayasababisha? Ni wewe mwanamke ambaye uliyeshindwa kutunza na kuhifadhi ile siri yako. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa ahifadhi siri ya kitandani, lakini pia mwanamume anatakiwa ayastiri madhaifu ya mke wake, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake pia huwa hawana hisia kwa waume zao. Haya ni masomo ambayo tunafundishana, na huu ni ugonjwa. Tukiuacha ugonjwa huu utakuwa ni mtihani. Kwa sababu gani? Kuna ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya matatizo kama haya. Mwanamke yule pia anatakiwa amuone daktari, lakini daktari baada ya kumwangalia akasema, mbona wewe uko sawa, kila kitu chako kiko sawa. Anatakiwa awaone wataalamu wa ruqyatu sharia. Kwa sababu gani? Huenda yule mtoto wa kike ikawa ana jini la kiume ndiye ambaye huyasababisha yote yale, ili mwanamke yule asiwe na hisia kwa mume wake. Lengo ni nini? Wapate kukosana, waachane, ili jini yule aweze kuishi na mwanamke kama yule. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa atunze siri ya mwenzake. Nenda kwenye kitabu Fatawa ala Nuri Darbi, kitabu nambari 21, ukurasa 233. Waqala al-Albani rahimahullah, Sheikh Albani Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu amesema, wayahrumu ala kulli minhuma, na inakuwa ni haramu kwa kila mmoja katika mke na mume, ayanshura al-asrara, kwenda kuzisambaza siri, almutaalliqata bilwaqa'i, siri ambazo zinafungamana na tendo la ndoa. Haya ni makosa makubwa sana. Nenda kwenye kitabu Adabu Zafaf ukurasa 142, haya maneno utayapata. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyama. Angalia balahi kwa wale ambao wenye kusambaza siri za vitandani ambazo zinapita baina yake yeye na mke wake, au baina ya mume au baina ya mke na mume wake. Sikiliza haya matatizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyama, hakika miongoni mwa watu ambao watakuwa mahala pabaya zaidi na watakuwa ni wabaya zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, arrajula yufdhi ila imraatihi wa tufdhi ilayhi, ni yule mwanamume ambaye atakuwa anafanya tendo la ndoa na mke wake na yule mke wake naye anafanya tendo la ndoa na yeye, thumma yanshuru sirraha, kisha ile siri yao inasambaa kwa watu. Watu wa aina hii watakuwa ni wabaya zaidi mbele ya Allah na watakuwa wapo kwenye sehemu mbaya ya motoni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo angalia hizi baraza watu wanazokaa, kuna wengi wana siri za majumba ya watu. Wengi wanapokaa kwenye mabaraza hakuna stori ambazo zinazozungumzwa. Yule mwenye nyumba yule ametoa siri yake kaileta kikangoni, mwenye nyumba hii naye pia ametoa siri yake kajaiweka kikangoni, yule naye, watu wanakaa na wote hao waliokaa, hakuna mtu aliyesoma dini akamwambia mwenzake hiki tunachokifanya ni makosa, tunatakiwa tuachane na masala kama haya. Leo inafikia zile siri za majumba zinasambaa katika mitaa na katika miji. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1437. Hiyo ilikuwa ni haki ya mwanamke kumtekelezea mume wake ambayo ni haki nambari 5. Sadisan, tunakwenda haki nambari 6 ambayo mwanamke anatakiwa amfanyie mume wake. Ataawunu watanasuhu, ni kusaidiana na kupeana mawaidha.
Mume na mke wanatakiwa wasaidiane na wapeane mawaidha, wapeane nasaha. Faala almar'ati, ni juu ya mwanamke, antuina zawjaha ala taa, amsaidie mume wake juu ya kufanya ibada. Watusaidahu ala hajri almasiyati, na amsaidie mume wake kuyahama na kuyagura yale maasi anayoyafanya. Mwanamke anatakiwa awe ni msaada mkubwa kwa mume wake. Anapomuona mume wake anafanya uvivu katika masala ya ibada, anatakiwa mwanamke yule atumie hikma, atumie na busara, ili aweze kumshawishi mume wake arudi katika njia ya kufanya ibada liajli llahi taala. Lakini pindi anapomuona mwanamume yule anayafanya makosa, anayafanya maasi, mwanamke yule hatakiwi kuwa ni msaada wa kuyaendeleza yale makosa kwa mume wake, bali anatakiwa awe ni msaada wa kumrekebisha mume wake ayaache yale ambayo anayoyafanya, ima ya kuwakosea wanadamu au kumkosea Allah jalla fi ula. Wa hadha a'dhamu alhuquq, na hii ndiyo haki kubwa zaidi. Wa huwa haqqun mushtarakun bainahuma, na ndiyo haki ambayo mume na mke wanashirikiana ndani ya haki kama hii. Wa kana min aadati nisai salafi salih, na ilikuwa miongoni mwa kawaida mwa wake waliokuwa wa watu waliokuwa wema waliotutangulia, annahu wa anna almar'ata idha kharaja zawjuha min albayti qalat la, pindi mwanamke anapomuona mume wake anatoka kwenye nyumba yake kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki, kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha, wanawake wa watu wema walikuwa wakiwaambia waume zao maneno haya: ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu kati yetu, kuwa na hofu ya Allah kati yetu. Wala tut'imuna illa halala, na wala usitulishe isipokuwa riziki iliyokuwa ya halali. Fa innana nasbiru ala aljui fi dunya, hakika sisi tuna uwezo wa kusubiri njaa, shida, matatizo katika hii dunia. Wala nasbiru ala nari fil akhirah, wala hatuna uwezo wa kusubiria moto siku ya Kiyama. Allahu akbar. Angalia watu wema hawa, angalia wanawake waliokuwa wacha Mungu, wanasimama imara, wanasimama kidete kujaribu kuwaelekeza waume zao ya kwamba mnatoka mnakwenda kutafuta riziki, basi huko mnakokwenda kuitafuta riziki, katafuteni riziki iliyokuwa ya halali, mtulishe chakula kilichokuwa cha halali. Kwa sababu gani? Tuna uwezo wa kusubiri njaa na dhiki ya maisha katika dunia, lakini hatuna uwezo wa kusubiria moto yauma alqiyama. Lakini njoo kwa wake zetu katika zama zetu za leo, mwanamke yuko tayari kukupa kibali cha kwenda kuua, mwanamke yuko tayari kukupa kibali cha kwenda kunyonga, yuko tayari akupe kibali cha kwenda kudhulumu, kunyang'anya, ili mradi ili ipatikaniwe pesa aweze kukidhi yale mahitaji ya ndani ya nyumba yake. Wallahi, ukiwa na mwanamke wa aina hii, jua ndugu yangu umepoteza, hauna mwanamke mcha Mungu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la yatiyanna ala nnasi zamanun. Sikiliza hii hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yatiyanna ala nnasi zamanun, hakika zitakuja kwa watu zama, la yubali almar'u bima akhadha almala, hatojali mwanadamu ni njia gani ameitumia kuitafuta mali. Amin halalin am haramin, je, ni njia ya halali au ni ya haramu? Wallahi, njia hizi leo tunazotahadharishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekithiri na kujaa katika zama zetu za leo. Mtu anaona hapa mahala anapofanya ni masala ya haramu, lakini hataki kujua Kwa sababu kuna pesa nzito, kwa sababu kuna pesa ambayo anahisi akiipata itamkomboa kwenye dhiki, itamkomboa kwenye tabu, itamtoa kwenye misukosuko ya kudharauliwa na watu juu ya ufukara na umasikini aliyokuwa nao. Yuko tayari kulifanya jambo hilo maadamu anakwenda kupata pesa. Na ndio leo imekithiri watu wanauana kwa sababu ya mali. Leo watu wanachinjana kwa sababu ya mali. Leo inafikia mahala mtu anakwenda kummaliza hata ndugu yake wa damu kwa sababu aweze kurithi mali peke yake. Haya ndiyo aloyatabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakika zitakuja zama kwa watu, itafikia mahala yule mwenye kuikusanya mali hatotaka kujua hii mali anayoikusanya ni ya halali au ni mali ya haramu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 2083. Fa idha ra'at al-mar'atu min zawjiha sulukan sayyi'an adalatuhu, pindi mwanamke anapomuona mume wake yuko na tabia chafu, yuko na tabia mbovu, tabia mbaya, mwanamke anatakiwa amsawazishe, amrekebishe mume wake. Leo kuna watu ambao wapo na waume zao ambao ni wezi, ambao ni majambazi, lakini leo kuna wanawake ambao wanaridhika na maisha yale. Kwa sababu gani? Hakuibiwa yeye, kaibiwa mwingine. Anastarehe na kile alichoibiwa mwenzake. Anaambiwa ya kwamba chukua bwana, hii ni 100,000, utafanya shopping. Umetoa wapi mume wangu? Hana habari na hilo. Kwa sababu gani? Wapo wanawake leo wanakula na kuvaa, wanakunywa na hawajui waume zao wanafanya kazi gani. Sasa mwanamke anapomuona mume wake ana tabia ambayo ni chafu, tabia ambayo ni mbovu, anachotakiwa amsawazishe, amrekebishe. Wa idha lamahat minhu i'wijajan qawamathu, na pindi anapomuona yule mume wake amepinda pinda, anatakiwa amnyooshe yule mume wake, amwambie hapana, hili unalolifanya ni makosa, nami pia nitakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, yule mwanamke pia ni mchunga, atakwenda kuulizwa kile anachokichunga kwenye nyumba ya mume wake, na miongoni mwao ni kina nani? Ni yule mume wake. Kwa hiyo anapomuona anafanya mambo ambayo sio ya sawa, mwanamke asimame imara, amwambie mume wake unachokifanya sio sahihi. Fahiya mraatuhu wa miratuhu. Kwa sababu gani? Yeye ni mke wake na yeye ndiyo kioo chake, anatakiwa lazima amnyoshe mwanamume yule. Wasalahuhu laha ribha, na yule mwanamume kuwa kwenye njia ya sawa akawa mtu mwema ni faida kwa yule mwanamke. Kama anna fasadahu alaiha wabala, kama ilivyo kuharibika kwa yule mwanamume ndani ya nyumba ni matatizo kwa yule mwanamke. Leo mathalan, mwanamume ni jambazi, mwanamume ni mwizi, mwanamume ni muuaji. Siku zitakazofika atakuja, atapatikana, atakuja atauawa. Baada ya kuuawa, hauoni umebeba mzigo wa kulea watoto? Hauoni umebeba mzigo wa majukumu ndani ya nyumba? Lau kama mathalan ungekaa na mume wako, mume wangu wafanya kazi gani? Oh, mimi nafanya 1 2 3, lakini mbona sikuoni kwenda kazini? Kazi zako unatoka usiku mpaka usiku, ni kazi ya aina gani? Lazima ukae na mume wako umueleze hichi unachokifanya sio sahihi. Kwa sababu gani? Itakuwa ni hasara kwako wewe, kwangu mimi na watoto wako na familia yako. Tunaenda jambo nambari 7 ambalo mwanamke anatakiwa amfanyie mume wake, ataatu bil ma'ruf. Mwanamke anatakiwa amtii mume wake katika yale mambo yaliyokuwa mema. Fazawju huwa almas'ulu an usratihi amama Allahi fil akhirah. Baba mwenye nyumba, mwanamume Au mume ndani ya nyumba, yeye ndiyo masulia katika familia yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Lazima atakwenda kuulizwa katika familia yake. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi alisema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja miongoni mwenu ni mchunga na kila mmoja ni mas'ul, atakwenda kuulizwa kwa kile ambacho anachokichunga. Kwa hiyo baba mwenye nyumba yeye ni masulia juu ya familia yake. Watoto wakiwa sawa, basi nyumba yako imekuwa sawa na umesalimika mbele ya Allah. Mke wako akiwa sawa, wewe utakuwa sawa, umesalimika mbele ya Allah. Lakini ikiwa ni kinyume cha hapo, jua kuna maswali utakwenda kuyajibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amama alkhalqi fi dunya, lakini pia ni masulia mbele ya viumbe katika dunia hii. Lolote linalotokea kwa mtoto wako, lolote linalotokea kwa mke wako, wewe ndiyo masulia juu ya familia yako kama ile. Hakuna mtu mwingine ambaye ataulizwa. Fa idha amara zawjatahu biamrin ata'at, mwanamke anatakiwa mume wake anapomuamrisha kufanya jambo lililokuwa jema, basi anatakiwa amtii mume wake. Wa idha da'aha lihajatin ajabat, na pindi anapomuita mke wake yule kwa ajili ya haja fulani, amfanyie jambo fulani, ajabat, anatakiwa mwanamke yule ajibu. Wa idha ghaba anha lisafarin hafidhat, na pindi mume wake anapokuwa amekosekana kwenye nyumba yake, basi mwanamke anatakiwa ajistiri, ajihifadhi, ajilinde, asiweze kutoka nje kwenda kuzini, ajihifadhi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tilka sifatu salihat, na hizo ndiyo sifa za wanawake waliokuwa wema. Wa hadhihi taa, na hili jambo la mwanamke kwenda kumtii mume wake, muqayyadatun fi ghairi maasiya, limefungwa kinyume na maasi. Yani maana yake amtii mumewe katika yale ya sawa sawa, lakini yasiyokuwa ya sawa, mwanamke huyu hafai kumtii mume wake na wala hapati dhambi katika hilo. Mfano, mume wake ni mlevi, ikafika kipindi labda cha kulewa pombe yake saa 10, 11 jioni, akamwambia mke wake, nahitaji ukaniletee bia, nahitaji ukanunulie pombe fulani. Mwanamke huyu hafai kumtii mume wake, na akiacha kumtii hapati dhambi, bali anapata thawabu. Sio kwa sababu oni mume wangu nitafanyaje bwana, tuambiwa pepo zetu ziko chini ya nyayo za waume zetu. Haiko hivyo. Lau kama yule mwanamume anakuamrisha katika jambo ambalo sio sahihi, mwanamke unatakiwa uachane na hilo jambo, hata kama atakupiga ngumi, atakuchinja, wewe utakuwa umekwenda amama Allah ikiwa unatetea kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna haqqa Allah, kwa sababu haki ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala muqaddamun ala kulli haqqin, inatangulizwa juu ya kila haki. Inaangaliwa haki ya Allah kwanza, ikiwa ni sahihi lile alilokuamrisha mbele ya Allah lifanye, lakini ikiwa sio sahihi mwambie ana bari'u mink, mimi niko mbali na wewe katika hilo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe kumuasi aliyeumba. Maana yake haufai kumtii mwanadamu ukamkosea Allah jalla fi ula, ambaye aliyemuumba huyo mwanadamu. Hufai. Mfano, baba yako au mama yako yuko karibu na waganga zaidi, amekwenda kwa waganga huko akadanganywa, Akaambiwa ili uepukane na haya matatizo, ili uepukane na hii shida, unatakiwa ufuate masharti haya. Sharti la kwanza, unatakiwa ulete kuku mweupe. Sharti la pili, ulete kuku mweusi. Sharti la tatu, ulete mbuzi mweupe lakini ana bato jeusi katika kichwa. Na hizi si ni pesa? Wewe mzazi si hauna pesa, ukamfata mwanao ambaye anafanya kazi. Sasa mwanangu, mimi nimekuja, nina matatizo ya muda mrefu sana, tangu mimi nikiwa kijana matatizo hayo yananisumbua. Nimejaribu kuzunguka mahospitali, nimeteseka, nimehangaika, nimetapeliwa, lakini nasikia kuna mganga ambaye huyo ni gwiji, hili tatizo nikienda kwake limepona. Amenituma vitu. Ehe, kakutuma vitu gani? Amenituma mbuzi mweupe mwenye bato jeusi. Ehe, kuku mweupe na kuku mweusi. Haya baba, watakaje? Mwanangu, siwajua, sina kazi, sina bazi, kwa hiyo nakutegemea wewe, naomba pesa angalau nikanunue babako nikatibiwe. Watakiwa umfahamishe baba lile analolifanya ni shirki, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul fakad kafara bima unzila ala Muhammad. Yoyote ambaye atamuendea mganga ambaye anadai anajua elimu iliyofichika, akamkubalia yale ambayo atakayomwambia, kama alivyotumwa mbuzi, kuku, akamswadikisha kwa yale ambayo atamwambia, Mtume anasema fakad kafara bima unzila ala Muhammad, hakika mtu huyo amepinga na amekufuru kile alichoteremshiwa Mtume. Na Mtume kateremshiwa nini ya jamaa? Al-Quran. Na Qur'ani inasemaje? Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Yoyote mwenye kumshirikisha Allah, Allah anachukua ahadi akisema huyo amemuharamishia pepo na siku ya Kiyama atashuka ndani ya moto wa Jahannam. Na wale wenye sifa ya kudhulumu, yani ukaacha haki ambayo Allah ndiyo anastahiki kupewa haki ile, ukaenda kuipa haki ile kwa kiumbe chengine ambaye ni mganga, mtu wa aina hiyo siku ya Kiyama hatopata mtetezi wa kumtoa katika jambo hilo. Unajaribu kumuelezea mzee wako, lakini yule mzee akasimama imara, akamwambia, mwanangu, yote nimeyasikia, lakini yameingia kulia, yametoka kushoto. Nahitaji pesa za mbuzi, nahitaji pesa za kuku mweupe na mweusi. Mwambie baba, nimekueleza kwa upole, lakini kama wataka nguvu, pesa ninazo na sikupi. Baba akikwambia hauna radhi yangu fi dunia wal akhirah, maana ndiyo silaha wazazi wanayoitumia katika kuyafanya yaliyokuwa ya haramu, mwambie wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Mwambie Allah anasema nini? Wazazi wawili watakaposimama imara na kidete ili unikosee mimi Mola wako unishirikishe, Allah anakuambia usiwatii wazazi hao wawili kwenye hilo, lakini usiwapige vita. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao katika dunia kwa wema. Usiwapige vita, ishi nao katika dunia kwa wema. Sawa, hauna radhi yangu, fulani ndo atakuwa na radhi yangu, mwambie haya, mpe hiyo radhi. Radhi ya Allah ni bora kuliko radhi ya nani? Ya mzazi wako. Kwa hiyo katika jambo la kumfanyia mtu taa, katika jambo la kumfanyia mtu jambo analolitaka, lazima liwe ni jambo la kisheria. Likiwa ni jambo la makosa, mueleze, kakataa, inni bari'un minka. Ndiyo haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam anayoyasema, la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe ukamuasi aliyeumba ambaye ni Allah. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Sheikh Albani, ameisahihisha fi sahihi al-Jami Kwa nambari 7520. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hii hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innama ta'atu fil ma'rufi. Sikiliza maneno hayo, innama ta'atu fil ma'rufi, hakika si vinginevyo. Ni vipi? Ni hivi, kumtii mtu, kumsikiliza mtu, kumfanyia mtu yale anayoyataka ni katika yale mema peke yake. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 7257. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7519. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ningependa tusimame katika haki nambari 8 insha Allah, ambayo mwanamke anatakiwa amtekelezee mume wake. Haki nambari 8, antahfadhahu fi nafsiha wa malihi. Mwanamke anatakiwa ajitunze na kujihifadhi katika nafsi yake, lakini pia ailinde na kuitunza mali ya mume wake. Waman kanat hadhihi sifatuha, na yule mwanamke ambaye hii ndo itakuwa ni sifa yake, fahiya khairun ma yaknizuhu almar'u fi hayatihi, hii ni khairi ambayo mwanadamu anaihifadhi na kuitunza katika maisha yake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, khairun nisai, mwanamke aliyekuwa bora, man tasurruka idha abasarta, ni yule ambaye atakufurahisha pindi unapomwangalia. Sio kwa sababu ya urembo wake peke yake, urembo wake unakufurahisha, lakini pia uchamungu wake unakufurahisha, taa yake kwako wewe inakufurahisha, tabia zake njema kwako wewe zinakufurahisha. Huyu ni mwanamke bora kuliko wanawake ambao wapo katika dunia hii. Watuti'uka idha amarta, na anakutii pindi unapomuamrisha. Watahfadhu ghaibataka fi nafsiha wa malik, na anajilinda na kujihifadhi pindi unapokuwa umesafiri, haupo nyumbani au umetoka kwenye nyumba yako, lakini pia anaitunza na kuihifadhi ile mali ambayo uliokuwa nayo nyumbani. Huyu ni mwanamke bora, Sheikh. Lakini leo maal asafi shadid, angalia wanawake tuliokuwa nao leo. Wanaume wakisafiri wamepata nafasi ya kuwaendea kinyume waume zao. Wanaume wakisafiri wamepata nafasi ya kwenda kuisambaratisha na kuiharibu mali ya mume wake. Hawa ndio wanawake ambao tunao, hasa hasa inapokuwa familia haitoki nyumbani kwa mwanamume kama yule, na maanisha familia ya mke. Kwa sababu gani? Wanawake wengi hawapendi familia za waume zao. Yatakuja mbele tutayaona insha Allahu taala. Lakini wanawake wengi hawapendi kutembelewa na familia za mume wake, hawataki, kwa sababu anaona ya kwamba ile familia ikija pale, kwa sababu huyu ndiye mume ndani ya nyumba, huenda basi wakapata zawadi nyingi wanaporudi nyumbani, huenda mzee na mama wakapewa pesa nyingi kuliko yeye ndani ya nyumba kama ile. Na ndio leo inafikia mahala mwanamke yule anamwambia mume wake, sihitaji kuiona familia yako ndani ya nyumba yangu. Ukiitaka hii ndoa idumu, ukitaka tuishi vyema, basi nahitaji Baba yako asikanyage, mama yako asikanyage, wala kaka yako wala dada yako. Wakiwa na shida huko huko watumanie pesa watatue shida zao. Leo imefikia mahala kama hapa. Lakini inapokuwa ni familia yake, subhana al-Malik al-Quddus, wala hamwambii mume wake shekh, familia ishafika, kama ni baba na mama, kama ni ndugu, leo tuenda kumtembelea binti yetu, wanatia nanga, wanaingia kwenye nyumba ya mume kama yule mume hali ya kuwa hajui. Akiona ugeni kama ule anamvuta mke wake, hebu mke wangu njoo. Haya vipi, mbona sielewi? Si unaona wewe, kumbe ulinipenda mimi, ukupenda familia yangu. Nani kakwambia kwamba hakuna mtu wa familia aliyependwa? Hapana. Ila ni haki ya mume, anatakiwa mume aelezwe. Tena sio kwamba eti kumueleza, unatakiwa umshauri na uombe ruhusa ya kwamba familia yangu alikuwa yahitaji kuja kunitembelea, mume wangu asemaje? Mume akisema inshallah fabiha wa ni'ma, waruhusu waje, basi waje. Lakini akisema hapana, mke wangu we, si wajua nimechukua loan na sasa hivi ile loan mimi bado nakatwa polepole, sina kiasi cha pesa kizuri, familia yako ikija hapa mimi nitahangaika na wewe utahangaika. Unamueleza kwa uzuri. Lakini kuna wanawake shekhe hawataki kuelezeka. Sikiliza, kama tutakula mawe tutakula pamoja, watakuja hapa. Hao ndo magumegume alomshinda Mtume. Na ukiwaambia shekhe wanakasirika vibaya, lakini hiyo ndo dawa, ikiwa tamu meza, ikiwa chungu meza, inshallah. Hadithi niloisoma Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami kwa nambari 3299. Nimalize khutba yangu wakati umeenda. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, almar'atu saliha, mwanamke aliyekuwa mwema, allati yuhibbuha zawjuha, ambaye kwamba anayependwa na mumewe, hiya kanzuhu fi dunia, hiyo ndiyo hazina na mali yake kubwa katika hii dunia. Mwanamke anapopendwa na mume wake, hii ni hazina kubwa katika maisha yake. Wa khairu mataiha, na hii ndiyo starehe yake mwanamume kama yule. Wa khairu nisai fiha, na ndiye mwanamke aliyekuwa bora ndani ya dunia kama hii. Wa fi riwayatin ukhra, tuangalie hadithi ya mwisho. Idha sallat almar'atu khamsaha, angalia wanawake mambo yao. Idha sallat almar'atu khamsaha, pindi mwanamke anaposwali swala zake tano, anaziswali kwa wakati, anaswali kama alivyosoma kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaswali kama alivyoamrishwa na Allah jalla fi ula, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani mwanamke kama huyo, wahafidhat farjaha, na akahifadhi tupu yake asizini mwanamke kama huyo, wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake mwanamke kama huyo, dakhalatil jannata, mwanamke huyo ataingia peponi. Angalia haya mambo shekh, lakini kwa wanawake mambo haya yamekuwa mazito ajabu, na hii ndiyo pepo yao, lakini hawana haja nayo. Leo ukirudi nyumbani baada salati aljumaa, kwa wale waliobahatika kuoa, muulize mke wako, hal sallaiti dhuhra, mke wangu umeswali swala ya dhuhuri? Kwa sababu yeye kule nyumbani anaswali swala ya dhuhuri, wewe ndio unaswali msikitini ya Ijumaa, na yeye akija msikitini ndio Ijumaa. Haya, muulize mke wako, umeswali swala ya dhuhuri? Usikilize jawabu litakalotoka kwenye kinywa chake. Hawa ndio wanawake tuliokuwa nao leo. Kama waona mimi si swali, basi ile siku ya Kiyama waingia kwenye pepo yako, naomba tia kufuli, mimi nisiingie nipelekwe kwenye moto wa Jahannam. Twafatana fatana tu bwana saa zote, kwani mimi ni mtoto? Mimi ni mtu mzima bwana. Saa zote umeswali, sijaswali, umeswali, sija. Ni wajibu wa mume kumuuliza mke wake, kwa sababu yeye atakwenda kuulizwa amama Allah. Lakini mwanamke anaona utumwa shekhe, saa zote twaulizana bwana, mbona uniulizi kama umekunya ama hujakunya? Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hadithi imepokewa na Ibn Hibban Kwa nambari 4163. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 661. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, lilmar'ati saliha, kwa mwanamke aliyekuwa mwema, allati tuaddi furudaha, ni yule ambaye anatekeleza faradhi zake, watutiu zawjaha, na anamtii mume wake, laha makanatun kabiratun inda rabbiha, atakuwa na sehemu ya daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayarda anha, Mwenyezi Mungu atamridhia mwanamke kama huyo. Wayukhayiruha yawma alqiyama, na Mwenyezi Mungu atakwenda kumwambia achague siku ya Kiyama, lidukhuli min ayi abwabil jannati sha'at, aingie mlango wowote wa pepo anaotaka. Allahu akbar. Wapenzi katika imani, ningependa tusimame hapa. Ijumaa itakayofuata insha Allah tutakuja kuendelea haki nambari 9 ambayo mwanamke anatakiwa amfanyie mume wake. Wapenzi katika imani, huu ni wasia wangu ambao napenda kuutoa kwa wale vijana ambao waliobahatika kuoa na wale ambao hawajabahatika kuoa na wale wasichana ambao waliolewa na wale ambao hawajabahatika kuolewa. Haya ni masala ambayo kullu muslimin, kila Muislamu anatakiwa ayajue. Ndoa zetu zinaharibika, ndoa zetu zinasambaratika, ni kwa sababu hizi haki ukiwafuata hawa wanandoa hakuna anayejua hata mmoja. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke hakubali kuolewa mpaka hizi haki azifahamu. Mwanamume hakubali kuoa mpaka hizi haki azifahamu. Lakini leo maal asafi shadid, wallahi mtu anaingia kwenye ndoa hajui hata haki moja, na haki labda anayoijua peke yake ni haki ya tendo la ndoa basi, kwa sababu hicho ndo kilichompeleka ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema, bwana mume atakapomuita mke wake kwenye kitanda akakataa, tuelewana vizuri, mume akalala hali ya kuwa na hasira, analaaniwa na malaika mpaka asubuhi. Hilo ndo analijua tu, lakini haki nyingine hakuna kitu, pua kabisa. Kwa hiyo nawaomba vijana wenzangu, wazee wangu, mama zangu na dada zangu, hizi ni haki muhimu katika ndoa zetu, ili tuweze kulinda na kuchunga na kuhifadhi ndoa zetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.